On the one on one interview leo kwenye Clouds TV ya Clouds TV with your girl Shadee aka Miss Rocks Economy Beats na mpango mzima. Thank you Matei for the link up. Niko na Mavokali, au sio bana? Mavokali, mavocals. Karibu sana kwenye Clouds ya Clouds TV.
Asante sana.
Mambo zako, unajisikiaje?
Safi.
Karibu nyumbani.
So good. Shukran.
So kwenye Clouds leo tunaenda moja kwa moja kuhusiana na mziki na biashara kama kawaida.
Ndio.
Kwanza kabisa ngoja nikukumbushe kwamba hapa katikati kulikuwa na za chini chini tetesi kwamba ile ngoma yako ya was it Quick, I don't know, Commando, ulikuwa una tatizo na producer wako.
Commando. Yes.
I mean, ngoma yako Commando ulikuwa na tatizo na producer wako, sawa? That's why ngoma yako nyingine ukaenda ukarekodi na producer mwingine. Ukweli uko wapi hapo?
Cha kwanza hapana, sikuwa na utofauti wote na producer wangu.
Okay.
Producer ambaye amepiga hii ngoma anaitwa V50.
Okay.
Yep. Na sikuwa na tatizo naye lolote kwa sababu au ni maneno ya watu baada ya ngoma labda kwenda, unajua hizo hata mimi nilikuwa nazisikia kwamba haya nilisikia, yes, lakini mimi kipindi ngoma inatoka kwanza watu ambao naweza kusema watu hawakijui, hawajui chochote.
Au ulizisikia tayari? Okay.
Kipindi ngoma inatoka ya Komando, mimi producer nilikuwa naishi naye nyumbani kwangu. Yeah, hata yeye nilimkamata nikamwambia baba tutulie hapa. Mafuba yakiingia basi tuondokee hapa wote. Kweli namshukuru Mwenyezi Mungu ilivyokuwa ndo vile. Kweli baada ya pale tukamalizana, tuko sawa. Na kuhusu kufanya ngoma maybe nyingine, ile ngoma ilikuwa nimefanya hata before Komando pia.
Yeah, pwi pwi.
Ile Pwipu ilikuwa ipo, ilikuwa Pwipu, yes, ilikuwa ipo, lakini kitu kilichokuwa kijafanyika kilikuwa ni naweza nikasema kumaliziwa tu kwa kutengenezewa beat, lakini ilikuwa ngoma tayari imeshafanyika tayari na producer mwingine sio aliyofanya Komando. So baada ya kwenda Kenya, mimi mwenyewe na timu yangu tukaona, kwa nini tusipate sound nyingine kutokea Kenya? Yes, kwa nini hii Pwipu tusifanye sasa?
Oh, okay.
Unajua, baada ya producer kweli alikuwa anapiga kazi pale Kenya Motive, akaniambia tufanye hii ngoma mbona kali, ndio tukafanya ngoma. Ya, lakini producer wangu ambaye nimefanya naye Komando tuko sawa, na hata ngoma ambayo inakuja sasa hivi ni ngoma kubwa sana pia nimefanya naye, na sijafanya naye hiyo tu, nimefanya naye ngoma nyingi, hata EP yangu amefanya naye takriban ngoma nyingi sana.
Oh. Commando. Lakini do you believe kwamba wanavyosema ni kwamba kwa msanii ku maintain status, kwa mfano ukitoa hit song ikawa kali, yani hit song moja matata sana, kinachofuata either upoe kidogo au uwe pale ama ipite.
Drop.
Kwako wewe inakuwaje kwenye mapokezi ya Pwipwi?
Pwipu, cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na mashabiki zangu ambao wananisupport kila siku. Pwipu imekuwa ni ngoma imeleta mabadiliko pia, imepokelewa vizuri, inafanya vizuri, tumeona kwenye digital platforms, tukienda kwenye Boomplay right now ina 1 million, unajua audio.
Yeah, sure.
So ukiangalia tu huko kwenye 1 million ni 3 weeks nazungumzia ina 1 million, lakini tukiangalia Komando ilikuwa hata haikufikisha hivyo baada, unajua. Kwa hiyo mapokezi yake ni makubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu na mashabiki zangu. Yeah.
There was a time pale kati Diamond alipost makaratasi ya mkataba na kusema kwamba anatarajia kumsaini msanii mpya kwenye lebo yake, lakini at the same time hapo hapo na wewe ukaonekana umefuta picha zako zote pale Insta story, ukapiga deal done. Mambo fulani ya wasanii wakishakula madili fulani wanakuja na deal done. Hiyo ilikuwa inamaanisha nini? Ulikuwa unatembea na upepo ama ilikuwa ni wewe ama ilikuwa ni vipi?
Hapana, siwezi kusema nilikuwa natembea na upepo, kwa sababu kwa kipindi kile nakumbuka watu walivyo connect dots zile, kwa sababu hata kuna msanii mwingine pia alifanya naye alitembelea upepo, lakini is not a upepo, unajua. Kwa mimi ilikuwa kweli kuna deal ambayo mimi na timu yangu tulikuwa tumesign na ilikuwa iko Nairobi, ndo baada ya pale nika travel kwenda Nairobi. So kuna deal ambayo nilikuwa nimesign na watu wameona baada ya kwenda Nairobi nimerudi nikanunua gari, so vitu vingine vilikuwa vinaendelea.
Oh, kwa hiyo ilikuwa tu ni wakati umekuja kwa wakati huo mmoja, wakati wako wewe na wakati wa yale makaratasi.
Yeah. Yeah.
Sio kwamba ulitembelea.
Hapana.
Okay, tuende kwenye mafanikio ambayo yapo. Let's say kwenye Commando ni mafanikio ambayo umeyapata kupitia digital platforms, yeah? Na Pwipwi sasa hivi ndio inafanya vizuri.
Yep.
Tunaamini kwamba sasa hivi tupo katika ulimwengu wa kidijitali. Mafanikio ambayo umeyapata kupitia Commando ni yapi ambayo unaona kwamba bwana, ngoma Commando mimi ndio imenibeba nikapata mafanikio haya kupitia huko huko digital platforms? And roughly unapata shilingi ngapi? Umekusanya shilingi ngapi kupitia ngoma ya Commando?
Cha kwanza napenda kushukuru mashabiki zangu kwa sababu bila wao isingekuwa hivi, lakini namshukuru Mungu, riski imeingia kidogo alhamdulillah.
Tumeweza kununua gari, watu wameona. Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu pia kuna sehemu ambayo nimepata kijana watu ambao tunajaribu kuweka makazi yetu pia, I mean kujenga. Kwa hiyo imeleta vitu vingi sana. Yeah, naweza nikasema hivyo, lakini singeweza kutaja maybe ni how much, tuweke tu kwenye bracket, lakini imeleta riski ambayo imeweza kunifanikisha Mavokali kufanya video kubwa zenye ubora zaidi ya hapa nilivyofanya, na pia kunifikisha mbali, kwa sababu natumaini kitu nilichokipata niwekeze zaidi niweze ku grow up zaidi. Yeah.
Okay, and last question, tunarudi hapo hapo kwenye Commando because Commando imekuwa ni ngoma yako kubwa sana kiasi kwamba there was a time DJ Khaled alikuwa anaicheza, alishapost ikiwa inachezwa pale kati. Sergio Ramos mchezaji mpira alishaipost, na nikataka nikuulize hivi, unaamini ili kwenda international is it lugha ama mziki mzuri? Wewe kwako unaiweka kwenye engo gani? Maanake wala hata Kiswahili chenyewe hawakijui mwenzangu.
Hii inaweza kweli. Hii naweza nikasema kwa maybe kwa uelewa wangu mdogo ambao nimeweza kufanya ngoma imeweza kwenda, naweza nikasema hapa kwenye aina ya kuchagua muziki. Muziki mzuri upi? Wenzetu wanapenda sana Afrobeat, unajua.
Yeah.
Yeah, lakini ukiangalia maybe sisi nyumbani hapa tuna bongo flavor yetu ambayo unaweza ukaachia nyimbo maybe nyimbo tu za kulalamika, zinaweza zisiende international, lakini kuna aina ya instrument, I mean Afrobeat, ambazo zikipigwa hata mwenyewe unashtuka. Unajua? Inawezekana usipende maybe usipende melody za msanii, lakini Afrobeat ile beat ikakufanya una vibe. Yeah.
Okay. And in this generation, I mean new generation, umesha kufikiria kufanya collaboration na wasanii ambao pia wanatoka katika mziki wa hii generation?
Yeah. Na tayari nyingine zimeshafanyika. Bado tu maybe wao kutoa, lakini tushafanya. Yeah.
Nani ambao